Mengine hayo tuliona kabisa kwamba yako matatizo ndani ya baadhi ya watendaji wa serikali kudhani mwanasheria anahitajika tu panapokuwa na mgogoro wa kisheria. Kwa wakati wa maandalizi ya majadiliano mwanasheria hatafutwi, wakati wa majadiliano mwanasheria hatafutwi, au hata akishirikishwa anashirikishwa juu juu, na kama hakuna matatizo mwanasheria hahitajiki. Lakini yanapotokea mgogoro sasa mwanasheria anaitwa afanye miujiza, na asipofanya miujiza yeye ndio aliyeharibu, na yeye ndio anayelaumiwa, na yeye ndio anayebeba mzigo. Maana yake ni wanasheria mlioko katika wizara, na najua wengine mnashindwa kufanya hivyo, rudini kwa mwanasheria mkuu wa serikali ili awaeleze sheria ya mwanasheria katika wizara. Natumia lugha isiyokuwa nzuri, sio undertaker, ni midwife. Role ya mwanasheria ndani ya wizara sio undertaker. Unajua undertaker kazi yake ni kuzika, anahusika na maziko. Hapana, yeye pia ni mkunga, anahusika na kuleta binadamu duniani. Ili tuondoe taswira kwamba mwanasheria yeye kazi yake ni kuzika tu, kama hakuna maziko haitajiki. Kwa hiyo wakati mambo mengine yote yanakwenda, na hii ni jambo muhimu ili tushiriki kwa pamoja katika nafasi zote. Moja ya njia za kuepuka migogoro katika ushauri wetu, tulisema kwamba ni vyema serikali kuwa makini kutekeleza makubaliano ya kimkataba baina ya serikali na serikali za nchi nyingine au serikali na makampuni ya kimataifa, hususan masharti ambayo yakivunjwa au kutozingatiwa ipo athari ya kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi. Mikataba hiyo ni pamoja na mikataba ambayo mataifa ya kigeni yameingia na serikali kwa lengo la kulinda mali na kuhifadhi maslahi ya wananchi wa mataifa yao, hizi BIT. Na BIT zilikuja mara baada ya nchi zetu kuanza kupata uhuru. Na ukiangalia BIT za mwanzo hazikuwa na lengo la kulinda maslahi yetu. Huo ndio ukweli. Walijua wanaondoka, watalindaje maslahi yao? Kuja na BIT. Na BIT nyingi za mwanzo they have onerous conditions. Na lengo ilikuwa kutufanya sisi daima perpetually sisi tuwe ni watu wa kupeleka malighafi kwao kwa masharti wanayoyataka. Na ndio maana sasa nchi nyingi duniani zinapitia upya hizi BIT na kuziandika katika mtindo ambao wote wanafaidika. Wawekezaji hawaji hapa kama wahisani, lakini pia nchi zetu hazipo hapa kuendelea kudhulumiwa. Kwa lazima tuje na hilo. Lakini tukasema taasisi za serikali zinapaswa kutambua kwamba makubaliano yoyote baina ya serikali na nchi nyingine na wawekezaji ni makubaliano ambayo yanaifunga nchi na serikali yake kisheria, na kwamba kila chombo au taasisi kwa kadri ya kuhusika kwake katika utekelezaji inapaswa kuzingatia makubaliano hayo. Tukatoa angalizo, umuhimu mkubwa uwekwe katika majadiliano. Tusipofanya kazi vizuri katika majadiliano, tutapata mikataba ambayo na makubaliano yanayotufunga kisheria ambayo sasa hatuwezi kukwepa. Kwa kazi kubwa, uwekezaji mkubwa, umakini mkubwa uwe kwenye majadiliano. Tukiharibu kwenye majadiliano, gharama yake tutailipa mbele ya safari. Na ndio maana bado tutafikisha swala hilo la kuwa na chombo maalum cha kusimamia mikataba, ili mapema kabisa kubaini maeneo ya migogoro na mapema kabisa kutafuta njia ya kuyamaliza bila kulazimika kwenda katika mahakama. Kwa hiyo dira na lengo la majadiliano yawe ni kupata njia mbadala wa fidia, kama vile kutoa njia nyingine badala ya wakati wote kwenda katika majadiliano hayo. Na jingine hili, mwanasheria mkuu wa serikali tumekuwa tunajadili pia kutumia juhudi za kidiplomasia za kutatua baadhi ya hii migogoro. Yako mengi ambayo kama ningepata muda huo mchana nitamani sana nishirikiane na nyinyi uzoefu tulioupata.